Kulingana na yeye hakuwahi jua mambo na kanisa, mambo na town, lakini akatulea katika ile nidhamu ya kwamba ukienda kanisani nasikia kanisa inafanya watu washikwe na wazimu. Ni nini naweza fanyia Mungu? Ndio, ingawaje nahubiri, naimba, hata naweza hubiri watu waokoke. Hiyo swali sijui ningekuuliza na kama ni wewe ungefanya aje? Nyikithaluni akuja hapa nyikithaluni nyikithaluni kare ngani Yesu.
Hello everyone and welcome back to another inspiring episode on Gold's Corner, where we uncover the hidden gems in people's lives and stories. I am your host, Fatouh Gold, and today we have a very special guest whose voice has touched the hearts of many. Her journey in the music industry has been a testament of perseverance, passion, and undeniable talent. Please join me in welcoming the extraordinary Veronica Ejore to Gold's Corner. Habari ya mama?
Salama.
Kwai.
Niajokon.
Uko aje?
Mama ngashe niajokon.
Hiyo inamaanisha kwai inamaanisha ni aje?
Nikasema ni aje. Yes.
Ehe, hiyo ya pili umesema?
Nikasema niko salama.
Uko salama. Ehe, rudia.
Niajokon.
Ni aje kon?
Niajokon jik.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tuanzishie maisha yako kutoka utotoni. Ulilelewa wapi? Ulilelewa aje?
Mimi ni mzaliwa area inaitwa Baragoi na nimeishi area inaitwa Nashola.
Aha. Mhm.
Nikiwa mtoto tumekaa na mama hapo, na katika maisha yangu nimekaanga nikiwa tuseme mtoto ya mama ambaye tuliwashwa na baba, lakini tukakuja tukaishi Nashola, nikakaa hapo utoto yangu yote, nikarudi nikaenda kwa sister yangu town Baragoi, kaendelea na yeye nikakaa hapo na nikashukuru Mungu kwa sababu mambo yangu mingi na yani napenda Mungu tangu utoto yangu yote.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Na hiyo mawakati hakukuwa na siku ya kusema kuokoka.
Mhm.
Nilikuwa kanisa ya Katoliki, lakini hatukuwa tunajua kitu naitwa kuokoka.
Mhm.
Lakini nashukuru Mungu kwa jambo moja, kuna mama alikuja kwetu, akakuja kama mgeni akiwa anasafiri kwenda area ya Suguta.
Mhm. Mhm.
Wakati alifika nyumbani alituambia ikapikwa chai. Wakati napikwa chai akasema ngojeni tuombe. Sasa sisi wakati watu wanainama kuomba, sisi tunamwangalia.
Mhm.
Wakati alipokuwa akiongea, akaomba akaomba, sasa tukasikia akisema shetani ashindwe aende anguke chini ya milima. Sasa sisi tumeangalia tukashindwa, oh, kuna shetani.
Mhm.
Kwa hivyo watu wakiomba shetani ataenda anguke chini ya mlima.
Aha.
Sasa katika hiyo hali tukaanza kujifunza kuomba na kuanza kukemea shetani anguke chini ya milima.
Mhm. Oh. Mhm.
Wakati yote madhe akipika chai tunaambia tusikunywe chai, ngojeni tuangushe shetani chini ya milima.
Chini ya mlima. Aha.
Sasa katika hiyo hali, na mama yangu hakukuwa mtu anapenda kanisa, alikuwa anasema kanisa si mzuri.
Aha. Aha.
Alafu kulingana na yeye hakuwahi jua mambo na kanisa, mambo na town, lakini akatulea katika ile nidhamu ya kwamba ukienda kanisani nasikia kanisa inafanya watu washikwe na wazimu.
Mhm. Mhm.
Mtu akienda kanisa atakuwa wazimu.
Mhm.
Kwa hivyo muachane na mambo ya kanisa, si mzuri. Alisema kwa Kiturkana, na ilozi na kanisa beiye kitokopori ya kanisa ngerep. Kwa hivyo kwa Kiturkana ngerep ni wazimu.
Ehe. Wazimu. Oh.
Sasa wakati alipokuwa akitulea katika hiyo hali, na uzuri moja yetu tulikuwa tunamtii sana.
Mhm.
Tulikuwa tunamtii sana.
Oh, ehe.
Ile kitu anasema tunafuatilia na kwa makini sana.
Mhm.
Tukaendelea katika hiyo maisha. Sister yangu moja akaolewa na mtu ya town.
Mhm.
Tukakaa na yeye, huyo mtu dadangu akapata mtoto, nikaambiwa nikuje nimshikie mtoto. Nikaenda nikakaa kwake. Kisha katika hiyo harakati sasa nikakuwa full kwenda kanisa. Sababu sasa madhe hakuwa anapenda kanisa.
Oh.
Sasa nikafurahia juu nimepata chance ya kwenda kanisani.
Ya kwenda kanisa eh.
Sasa nikaendelea kwa kanisa ya Catholic nikiwa napenda kuimba sana.
Mhm. Mhm.
Nikaimba nikaimba hapo, nikakaa hapo. Kisha kijana moja akaniona ambaye ni ndio anaitwa James Ejore Samal.
Mhm.
Akakuja nikiwa Catholic na yeye alikuwa MSK.
Sasa mimi akakuja tukafungia harusi ACK. Lakini Father Catholic alikuwa anataka tufunge kwanza kwa Catholic, alafu kisha nikuje tufanye sherehe ACK. Lakini mapastors wakakosa kusikizana.
Oh. Mhm.
Kisha nikaendelea katika maisha yangu katika hiyo kanisa ACK na nikatosheka, kasikia nikifurahia Mungu sana.
Ah.
Ndio.
Na sasa kwa kuimba ilianzia wapi?
Kwa kuimba, kwa sababu nilikuwa napenda kuimba sana.
Mhm.
Mara nyingi nachekeshanga watu kwa sababu katika kanisa mimi wakati sasa nimekuja ACK, katika kanisa wakati ya ibada, najua sisi tunakuanga watu wa mtaratara, sisi tunapenda mpangilio sana.
Mhm. Mhm. Aha. Ehe. Eh.
Sasa tukiwa hapo kanisani watu wengi watataka kuimba, lakini mimi nakuanga nimeweka akili yangu kwa kiongozi nikiwa ndani ya kanisa.
Eh. Ehe. Ehe. Mhm.
Sasa hawezi shindana na mimi kuimba.
Mm.
Sasa akitamani, nafikiri hata niweza.
Oh. Ehe.
Manake mimi nakaanga nikiangalia tu wakati tu atasema mnipatie pambio, wakati wanajipanga hivi mimi nilianguka na nikaendelea.
Ah.
Sasa katika hiyo hali nasaimbisha hata ibada mzima kutoka ianze mpaka mwisho. Sasa katika hiyo hali nikasikia nimeshikwa na hali ya kutaka kukua mwimbaji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikakaa nikiwa mama ya watoto watatu, hiyo roho ya uimbaji ikanikujia.
Mhm.
Nikaanza kutengeneza manyimbo zangu. Nilianza kutengeneza 2007. Nikakaa nikitengeneza, nikazizanya ni nyingi sana.
Mhm.
Lakini haikuwahi fika wakati nitataka kutoa CD kwa sababu ya wakati singeweza.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati nimefikiria nikakaa tu nikiomba Mungu, nafikiri siku ikafika.
Mhm.
Nafikiri ndio hii sasa tuko hapa, ambaye leo tuko mkutano, akiwa Jimmy ndio manager ya hiyo event yangu wala hiyo mkutano.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe.
Sasa nikaendelea katika hiyo harakati, kasitengeneza manyimbo zangu, nimetengeneza nyimbo 6 ambaye ni albamu nzima.
Mm. Mhm.
Nimejipanga katika hiyo hali, lakini nataka kutoa CD mwezi wa 8.
Na umesema ulianza kuimba kitambo na kurekodi nyimbo?
Sasa nisha rekodi tuseme albamu nzima.
Ehe. Na video? Ehe.
Sasa nimebakisha video ambaye nitafanya mwezi wa 7 wiki ya 3.
Oh, video ndo, ehe. Unafanya uimbaji full time ama kuna kazi huo unaenda mchana wakati wako ndio unaimba ama?
Hapa Rumuruti mimi ni mfanyi biashara.
Aha.
Na hapa Rumuruti tangu tutoke kwetu Samburu, tumezunguka tukiwa Mwenje Injili tu, tukakuja Karandi Injili, tukakuja hapa Rumuruti.
Mhm. Ehe.
Hapa Rumuruti mchungaji amekaa mwaka 7, kisha akaenda Boiman mbele ya Nyahururu.
Aha. Mhm. Mm. Eh.
Lakini sisi tukachagua kuwa tunataka kuishi Rumuruti.
Mhm.
Lakini hapa Rumuruti tumekaa mwaka 10
Mhm. Oh.
kutoka sasa, na mimi ni mfanyi biashara.
Kwa hivyo mchana uko kazi zako, jioni ndio ehe.
Mchana niko kazi yangu, hata si hata jioni, nikiwa hata kwa kazi mimi natengeneza manyimbo zangu.
Mm. Eh. Unaendelea kutengeneza tu kufanya.
Natengeneza manyimbo zangu, ni biashara tu, sina kazi ingine nafanya.
Na unafanya kazi gani? Na umesema ati baba ni mchungaji.
Ni mchungaji. Ni tuseme etu haitangu pastor, etu anaitwa ma reverend.
Ehe. Oh, Reverend.
Yes. Reverend James Ejore.
Oh, kwa hivyo kwa dini umeshikika, umefuata.
Alafu mimi kwa upande yangu tena bado ni lay reader.
Oh.
Yes.
Ah, kwa hivyo watoto kwa dini wameshikilia ama wamepotea kama wengine wetu.
Wako sawa sawa kabisa. Wako sawa sawa.
Ehe.
Na unajua siku ingine nimeshangaa sana, kijana yetu firstborn yetu alienda Mount Kenya University.
Mhm. Mhm. Ehe.
Akasoma kwa huko, akaenda akaanza kampeni. Alikuwa anataka kiti ya finance kwa shule, akapambana akashindwa na watu wawili.
Mhm. Mhm. Ehe.
Sasa kukuja hapa kumaliza shule, ni last year wakati kabla election alikuwa anataka kusimama.
Mm. Ehe.
Sasa tukashindwa.
Eh.
Sasa tukaona tu unajua huwezi tu fanya mtoto vile unataka.
Ehe. Oh, mlikuwa mnataka awe mchungaji ama eh?
Sisi kwetu tunapeana uhuru.
Ah, oh.
Ile kitu mtu anataka, unajua uzuri ya ile kitu ni ile kitu mtu anapenda.
Eh. Ehe. Mhm. Eh.
Sisi ambia mtu huyo mchungaji na hataki ama huyo driver na hataki, kwa sababu kwa historia nyingine tuko nayo kwa maisha ya kwamba mtoto aliambiwa na baba yake somea udaktari.
Mhm. Eh. Na hataki eh. Mhm. Mhm. Ehe.
Okay, akamwambia ni sawa. Kaendelea kuenda kusoma, alipomaliza akagraduate, alafu sasa akalete nini certificate.
Mhm.
Akaambia baba yake ndio hii certificate.
Ndio hiyo. Ehe.
Akamuuliza ni ya nini? Si ni yako? Si ulisema nisomee udaktari, hiyo ni yako, nimekupatia.
Yeye ndiye alisema asome. Eh, eh. Ehe.
Kwa hivyo sasa akaenda shughuli yake.
Sasa yeye akaenda shughuli zake huko nje.
Sasa si tukaona acha mtu afanye ile kitu roho imefurahia.
Mhm. Na umetaja firstborn alienda MKU, yeye akaamua kufuata siasa. Na uko na watoto wangapi?
Ni mama watoto 7.
We. Wow. Na kuna wale unaona kama watafuata uimbaji ama kuwa reverend?
Kwa sababu mimi kwa nyumba yangu niko na inaitwa generation 2.
Ehe. Ehe.
Kuna wale wamemaliza university na kuna wale bado ni wadogo wako primary, wengine wako class 8 saa hii.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa unaona mtoto akiwa hapo huwezi mchagulia kitu.
Mhm.
Lakini mwenye anaitwa Obadia, yeye alisomea mambo ya tuseme ya survey ya mashamba hii kumarket, ukimuita plot ni pesa ngapi nakuambia hiyo.
Mhm. Aha. Eh. Eh. Mhm.
Na mmoja anasomea mass communication anaitwa Nancy, na mmoja amesomea law anaitwa Irene.
Oh. Kwa hivyo eh.
Na mmoja mwenye ako nini University ya Meru anasomea lecturer.
Aha. Oh, ualimu. Oh. Kwa hivyo kwa hao hakuna mwenye ameamua kufuata mama hata huko kando.
Labda wale wadogo najua bado ni wadogo, sijajua maono yao.
Eh. Ehe.
Lakini nasikianga wakitaja mambo yao tofauti tofauti, lakini
Ah, hakuna mwenye anataja hiyo pande.
hakuna mwenye anasema nitaweza kuwa pastor ama nini.
Na kesho Gen Z wanapanga kuja kanisani. Mko tayari kuwapokea?
Tunawapokea wote kwa sababu na katika historia Paulo alikuwa muuaji mbaya sana.
Ehe. Ehe. Mhm.
Ilifika mahali Mungu akambadilisha, na ndio tunaendelea katika historia yake kuhubiri naye.
Aha.
Kwa hivyo wabaya na wazuri wote ni wa Mungu.
Lakini sisi si wabaya.
Hamuko wabaya, nyinyi si wabaya, ni wazuri kwa sababu unajua siku ya wokovu ikifika, hata nikiwaangalia hivi the last minute, yani the last, mtamalizia kanisani.
Mhm. Ehe. Mm. Ehe. Eh. The last. Eh, ile ya mwisho. Eh.
Yes.
Ah, sawa. Na ni tukio lipi la kupendeza lishawahi fanyika kwa uimbaji na hautawahi sahau?
Katika uimbaji, nafikiri uimbaji mimi ninaona kwa mfano, wakati sasa ndio mimi niweze kupenda kuimba,
Mhm. Mhm.
nilikaa nikatafakari sana.
Mhm.
Nikaona kana kwamba ni nini naweza fanyia Mungu.
Mhm.
Ndio ingawaje nahubiri, naimba, hata naweza hubiri watu waokoke.
Mhm. Eh.
Sababu kuhubiri hiyo napenda sana.
Kwa hivyo wengi wameokoka.
Kuna wengi wameokoka na hata naweza, kuna wakati tunaomba hata na mtu Mungu akaweza kufanikisha katika ile maombi.
Mhm. Eh. Aha.
Na katika tukio hii ya uimbaji, kuna siku nilisema ninaomba Mungu niimbe na role model yangu ni Rose Muhando.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu yeye wakati hata ya tuseme muinuko ilimuinukia, kila kitu ikaharibika, lakini hakukufa ile moyo ya uimbaji.
Mm. Eh.
Dakika ya mwisho alirudi tu tena kwa kiwanja na anamsifu Mungu.
Mhm.
Nafikiri katika ile uimbaji hakuna kenye ninaweza simamisha kwamba ati ilikuwa mbaya sitaki ama hakuna mlima nimepanda na kushuka kwa sababu ya uimbaji.
Mhm. Mhm.
Ndio sasa ninaomba, yani ninaomba vision yangu niimbie Mungu kabisa kwa moyo wangu wote.
Mhm. What challenges have you faced in your career?
Okay, katika challenge ni moja tu.
Mhm. Aha.
Tuseme tu yenye imenifanya ndio iwe albamu yangu ya kwanza ni hii.
Mm.
Tuseme nikiangalia kwa undani sana katika ile harakati ningetaka kuimba, tuseme hiyo masiku nilikuwa nalea, hiyo masiku nilikuwa nasomesha, hiyo ndio ilikuwa challenge kwa maisha yangu ya kutoimba.
Mhm. Mhm. Ah. Ah. Mhm.
Nikaona pesa iko kwa uchache.
Mhm. Ehe.
Na hii mambo ya uimbaji haitaki mchezo, inataka ukiwa umejipanga ndio usije ukachoka moyo na ukuje udharau.
Mhm. Mhm. Ehe. Enyewe.
Sasa nikaona wacha niombe tu Mungu, tunaambiangu ati watoto waekeleangu mawe.
Mhm.
Wanaendanga wakiwa wanafanya nini? Wanakuwa.
Wanakuwa.
Sasa nikasema one day one time Mungu akipenda nitamwimbia Mungu.
Mhm. Mhm.
Lakini nikaona ilipofika wakati kama huu nikaona hata kama bado nalea na kama bado nasomesha, ninaona hata mimi ningetaka hata mimi niingie katika hii hali ya uimbaji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nikajipima nikaona kweli ninaweza fanya nini?
Mm.
Unaweza imba.
Ninaweza imba.
Umesema uko na wakili kwa nyumba, uko na mtangazaji, reverend na mwalimu. Na sasa kwa sahii bado pesa inakuwa changamoto ama familia inakusaidia aje?
Hata lecturer kama bado isipokuwa yako shule bado anaendelea na masomo, au wengine wamemaliza, ni masponsa yangu.
Ehe. Oh, ehe. Mhm.
Ndio ananipambania kwa hiyo wakati sina shida mimi, nasikia kufurahia Mungu.
Au ndio. Ehe. Ah, oh. Ah, ni vizuri. Ni hafla gani kubwa ushawahi itwa uimbe, labda uhubiri?
Okay, kwa banda ya kuimba kwa sababu nilikuwa bado sijatoa albamu yangu.
Mhm.
Kuimba tu ya kawaida, hiyo naimba kwa Injili, naimba kwa Injili.
Mm. Oh, kwa kanisa. Oh.
Kuna open air.
Ah, oh. Ehe.
Naweza imba kwa open air, naweza hubiri kwa open air.
Mm. Aha.
Na katika hali ya mahubiri, nimewahi hubiri kwa mazishi kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Watu walikuwa wanatoka Mombasa, Western, nikahubiri mpaka hata watu waliokoka.
Ni kiongozi yupi mkubwa ashawahi kuwa kwa hizi events?
Tumewahi kuwa hata na Irungu, na tumewahi kuwa na huyu mwingine alikuwa governor.
Mhm. Irungu ni governor. Aha.
Tumewahi kuwa na Nderitu na mwingine ya Nyandarua anajiita sijui jina yake mwenye anajiita.
Oh, Nderi. Nderitu ni
Nderitu alikuwa governor pia.
hiyo wakati alikuwa governor. Ah, oh. Oh. Ni mikakati gani umeweka ama unapanga kuweka ili uuze miziki yako na pesa irudi, faida ikurudie wewe mwenyewe?
Okay, katika mikakati yangu najipanga hivi.
Eh. Mhm.
Nilikuwa naomba Mungu kwa sababu kila kitu yangu naweka kwa maombi.
Aha.
Nilikuwa naomba Mungu nikitoa hii album, nilikuwa nimejipangia mwenyewe niwe kila mwaka ninatoa album nyingine.
Mm. Mhm. Aha. Mm. Aha.
Alafu na tena si Rumuruti tu peke yake.
Mhm.
Naweza tolea Baragoi pia, naweza lonjia hata Isiolo kulingana na vile nimeomba Mungu katika mikakati yangu.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo sasa hii mikakati, wimbo umeziweka mitandaoni ama YouTube, TikTok labda?
Ndio sasa nafikiri nikimaliza nikitoa album, nikilaunch, ndio sasa nitaweka kwa YouTube, nitaweka kwa Facebook, niweke pia kwa WhatsApp.
Mhm. Mhm. Oh. Mhm. Na kuuza, aha. Na kuuza kwa ground, kuuzia watu sasa ikiwa kaa CD ama ehe.
Okay, siku hizi hakuuzi CD yenyewe.
Ehe. Eh.
Ni vile ukiwa kwa TikTok unaweza patikana hapo, ukiwa kwa Facebook ama ukiwa kwa WhatsApp unaweza patikana.
Mhm. Mhm. YouTube pia. Eh.
Siku hizi hakuna kupelekea mtu CD aende awatch kwa nyumba.
Mambo ni digital. Uko na ni mrembo, ako mass communication, anakusaidia kusambaza ama? Mhm.
Ananisaidia sana.
Na management, uko na management manager labda? Eh.
Manager, niko na manager yangu Jimmy ambaye tuko na yeye hapa.
Ehe. Aha.
Labda ataeleza ile nimeshindwa kusema.
Na ni ushauri upi unaweza patia watu kama mimi sasa, sisi watu wadogo wenye wanapanga kuingia katika usanii?
Okay, katika ushauri yangu nitasema, tuseme kwa mfano, kwa wakati kama huu ile tuko, watu ni kama hawapendi kustruggle.
Mhm. Mhm.
Hapendi tu kung'eng'ana kitambaa faulu kwa maisha.
Ni kweli? Ehe.
Kwa mfano hii generation yenye ni kama mtu anataka kutajirika na dakika moja.
Ehe.
Na hakuna kitu kama hiyo.
Yenyewe. Aha.
Kwa sababu kwa mfano hata Mungu mwenyewe anasema omba na uongoje, nitakupatia.
Mm. Mm. Mhm. Eh. Ehe.
Lakini ukiomba useme nataka leo, haitawezekana.
Mhm. Mhm.
Na ukiangalia Mungu, Mungu ndio tajiri ya kila kitu.
Mhm. Mhm.
Na nikajiuliza swali, na je, mbona aseme omba alafu uongoje nitakupatia?
Mm.
Na akasema tena uendelee kuomba na usikate tamaa.
Ah. Mhm. Mhm.
Endelea kuomba na usichoke kuomba. Ndio ningeshauri watu kama nyinyi ya kwamba, ya kwanza ni mzuri uwe na maombi ya kwamba Mungu, ninataka gari.
Mm. Mhm. Mhm.
Na ukisema unataka hiyo gari, kwa mfano kuna siku niliishi tu kuambia Mungu nataka gari.
Mhm. Mhm.
Nikaambia tu Mungu nataka gari. Lakini mimi sikuwa najua pesa ya kununua gari itatoka wapi.
Mm. Ah, ehe.
Nikaendelea tu katika maisha yangu nikiambia Mungu mimi nataka gari. Lakini mimi sijui pesa itatoka wapi.
Mm.
Lakini maajabu ya Mungu ni kwamba nimeendelea kuomba, lakini siku moja tu ya Mungu, sikuwahi tu lala na kuamka, Ati nikasema baba watoto wangu atanunulia gari.
Mhm. Mhm. Mm. Aha.
Niliwahi tu tulia hivyo, lakini nikaomba Mungu. Lakini siku moja ilifika, kuna gari ililetwa kwangu nyumbani. Ikakaa hapo karibu mwaka mzima, mwaka ya pili. Sasa siku moja mzee akaamka akaniambia, si ununue hii gari.
Hakuna mtu anaendesha? Eh.
Nikamwambia, nataka ninunue hiyo gari. Nikaanza kushanuka, nikasema nataka kuninunue hii gari. Lakini najiuliza kwani ananichezea ama anataka nini?
Aha.
Kidogo kidogo tukaenda kwa nyumba tukakaa. Akaniambia anaitwa Baba Karen. Si uite Baba Karen akuje ununue gari. Sasa mimi sikushughulika, nikamwambia utanipatia namba nitampigia tutaongea na yeye.
Mhm.
Nimejaribu tu kuangalia nikuja ninapima kwani ni nini.
Mhm.
Kidogo kidogo tukakaa. Ikifika jioni amekuja na Baba Karen.
Mhm.
Baba Karen kufika, haya wakaenda kwa ofisi yake, anakuwa na ofisi. Kaenda kwa ofisi yake wamekaa wameongea, akaniita, nikaleta chakula, ilikuwa jioni, nikaleta sapa.
Mhm. Mhm.
Kidogo kidogo akaniambia kuja kaa hapa uongee na mwenye gari, ununue gari.
Ununue gari. Aha.
Hiyo swali sijui ningekuuliza na kama ni ungefanya aje.
Eh. Kwa hivyo tungoje. Should have patience. Hiyo gari ombea.
Sasa wakati tumeendelea kuongea,
Aha. Eh.
mimi nikajijaza.
Mhm.
Nikaanza kubageni gari.
Nuka. Aha.
Nikaanza kubageni gari, nikajijaza, nikajiona nikiwa na pesa.
Aha.
Nikajijaza. Kidogo kidogo ile pesa tulisikizana, ndio mchungaji alitoa akapea hiyo mtu.
Mm. Eh, niko sawa.
Sasa niko na gari KBA.
Sasa yuko na. Kwa hivyo uliomba na sasa kwa waimbaji sauti kuna wakati huwa inapotea, labda si kwa waimbaji pekee, sisi wote kuna wakati hata unapata homa, sauti inapotea, hata hauongei.
Kwa hivyo omba na uongoje.
Kwa hivyo sasa unafanya nini ili usijipate ati labda unafaa kuimba kesho ama unafaa kuimba Jumapili na sauti imepotea? Nini unafanya ndio sauti isipotee?
Okay, hapo mbeleni sikuwa mwimbaji.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nikiimba nasikia nimekohoa.
Mhm. Mhm.
Lakini Mungu alinisaidia tu nikawa tu ninaomba Mungu. Ikafika siku mtu mmoja akasema ati oh, sijui mtu akinini akichukua asali, mtu awe akikunywa asali sijui nini.
Mhm. Ehe. Eh.
Nikajaribu hiyo siku moja lakini sikushughulika nayo.
Aha.
Lakini nikaanza, unajua uimbaji nataka upractice.
Eh.
Nataka ufanye practice.
Eh.
Uendelee kuimba, kuimba.
Mhm.
Si eti utanyama, si utakaa tu hivi utulie, alafu ikifika saa unaingia kwa studio unaanza kuimba.
Eh.
Inataka uwe umeimba mpaka kuna kitu inafungukanga hapa.
Mhm.
Sasa inakuwa wazi. Ukianza kuimba sauti inatoka kabisa mwenyewe.
Ah. Eh.
Na wengine wanakunywa ndimu, wengine wanakunywa maji moto, lakini tu nasikia kufurahia Mungu kwa sababu sishughulikangi na hizo vitu, lakini naimba tu sawa.
Ah. Mhm. Mhm. Oh, ulibarikiwa, waliobarikiwa. Siku zijazo, fans wako ni nini wanafaa kungoja? Kuna project yoyote inakuja ama hii mwaka umetulia?
Na nafikiri hii mwaka project yangu ndio ni uimbaji sasa kwa hii mwaka.
Mhm. Mhm. Na kuna launch ulikuwa umetaja.
Hiyo sasa launching ambayo nitafanya mwezi wa 10.
Ehe.
Nini mwezi wa 8 tarehe 10.
Itakuwa mwezi wa 8 tarehe na itakuwa wapi?
Itakuwa hapa kwa stadium.
Kuna waimbaji wengine wanakuja ama ni wewe? Ehe.
Waimbaji watakuwa kwa wingi sana.
Kwa oh.
Hata wale wanatoka mbali, wengine watatoka Nairobi, wengine watatoka Baragoi, wengine Maralal.
Mhm. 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 Na wote ni gospel artists. Aha.
Wote ni gospel, lakini pia tunakuwa na wale wanaimba inaitwa single ama secular.
Eh. Secular. Eh.
Sasa tutakuwa pamoja na hao, lakini nilikuwa naomba nini meneja yangu asifanye wasisikie vibaya.
Mhm. Gospel ndio wengi. Eh. Eh.
Juu mara nyingi wanasikianga vibaya kwa sababu watu watakangi shanganyo gospel na
Oh, na secular. Oh.
lakini tu nilikuwa naomba Mungu apate nafasi kwa sababu hawa watu ndio watajua Mungu baadaye.
Oh, hata hao wapate. Ehe. Enyewe.
Watakuwa wahubiri, waimbaji.
Eh.
Saa ingine Mungu anaweza badilisha. Si hata katika shamba alipasua bahari, watu wakaenda.
Mhm. Eh, ni ukweli. Eh.
Saa ingine hizo manyimbo itabadilika ikuwe ya Mungu.
Mhm. Eh, na wasiwabadilishe mwingie ingine. Juu gospel artist wengi wametoka huko wameingia upande hii ingine. Kwa hivyo hata kama mnawavuta nyinyi msivutwe, mbaki pale pale.
Atufutwi.
Na sasa kuna launch ulikuwa umetaja, itakuwa lini?
Itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8.
Aha, na wapi?
Itakuwa hapa Stadium Rumuruti.
Rumuruti Stadium tarehe 10 mwezi wa 8.
10 mwezi wa 8.
Kwa hivyo hii tuko June.
July then August.
Mbakisha mwezi moja.
Ah, sawa sawa. Nani wasanii wepi umeita?
Waita kina John Cass watakuwa, Adiaka na UDM na mwingine kutoka Baragoi anaitwa Mama Fabian, mwingine anaitwa Lydia Nashami, alafu na huyo Charles na wako wengi, sitaweza kuwahesabu kwa majina.
Ehe. Aha. Judy M, ehe. Mama, ehe. Aha. Na Gen Z tumealikwa.
Hata nyinyi tumealika, mnajiita Gen Z, tumewaalika hiyo siku ni ile tuseme ile mchango mtafanya, mtachukua nini video hiyo ndio mchango mtanichangia.
Ehe. Aha. Video. Ah, sasa Legacy wenye wanachukua video ni Legacy. Sisi the director hapa Legacy TV, ehe.
Sasa hiyo ile mchango mtatoa, badala mtoe pesa mnanichukua video.
Ehe. Oh, tuchukue video.
Na nitafurahia sana.
Sawa sawa. Kwa hivyo akina Judy M tumesikia watakuwa nani mwingine?
DJ Kamais.
DJ hata kama hii.
DJ Kamais, ehe. Mwingine nimesikia John Cass.
Mwingine nimesema John Cass.
Ehe.
Mwingine nimesema Lydia na Shami kutoka Maralal.
Lydia na Shami. Aha.
Sema mwingine Mama Fabian kutoka Baragoi. Wale anatoka Baragoi ni kama wane.
Baragoi, ehe.
Ndio.
Kwa hivyo hii event itakuwa kubwa sana. So watu mmesikia hii event itakuwa kubwa 10th August at Rumuruti Stadium. Tusikose. Tukuje tusupport mwenzetu. Gen Z tutokee wote. Na sasa mama, tunangoja hii event.
Ndio.
Lakini ndio tukuje tutokee na tujue ni nini tuna expect.
Yes.
Si utupe kionjo kidogo, utuimbie at least chorus tusikie.
Hizi nyimbo nimetengeneza tano ya Kiturkana na moja ya Kiswahili.
Aha. Ehe.
Lakini ya Kiswahili moja inasema, Bwana mtoa uzima atokae katika Baba na Mwana anayeabudiwa. Bwana mtoa uzima atokae katika Baba na Mwana anayeabudiwa. Na kutukuzwe pamoja na Baba na Mwana aliyonena kwa domo ya manabii. Na kutukuzwe pamoja na Baba na Mwana aliyenena kwa domo ya manabii. Nikidhaluni akujapa nikidhaluni, nikidhaluni kare ngani Yesu. Nikidhaluni akujapa nikidhaluni, nikidhaluni kare ngani Yesu. Kisalunete ngani taningideyo, kisalunete ngani taningiliokoyo. Ekile Yesu ngezi nyikidhaluni, nyikidhaluni kare ngani Yesu. Kolongo Yesu alogana lo Galilaya. Abu Yesu nabotoloto nakuta aneroko akutelo dingare. Tadauni ngitunga nabomuna. Toloto Yesu nabote limoaki, toloto Maria nabote limoaki Yesu. Adauni ngitunga nabomuna. Telimu Yesu ito kimiekinayo, kimiekinayo eroko ngadhaka nyikidhaluni, nyikidhaluni akujapa nyikidhaluni, nyikidhaluni kare ngani Yesu. Nyikidhaluni akujapa nyikidhaluni, nyikidhaluni kare ngani Yesu.
Amen.
Tuongeze chiki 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 chiki.
Apa akuja ngitheni apa, apa e akuja Yakobo apa, kikamo kipuri kunyapa, mamweshe kitemere apa, idhubingi morulu apa, todhubunga ngololini apa, ira iyonga kuju apa.
Na sasa mam, hizi wimbo unazirekodia wapi? Huku Rumuruti, Nairobi, labda?
Narekodia hapa Rumuruti, kwa studio ya Dcrace.
Ehe. Ya D Grace, hiyo ni gani?
Hapa mahali inaitwa Volunteer. Hapo karibu na Volunteer.
Oh, Benin, ni Benin. Beni Studio. Okay, yenye iko Frontier.
Ndio.
And we come to the end of the show. So, talking about the event, it will be on 10th August 2024 at Rumuruti Stadium at 12 p.m., 12 noon. All are welcome. Tupatane out wote, tumsupport. Si ndio mama?
Ndio.
So nimeshukuru sana.
Karibuni.
Tutaonana kwa hiyo event.
Asante.
Tutakuja.
Asante.
Legacy TV.
Amazing content.